Hapa ni nje ya Muhimbili, Dar es Salaam. Eneo hili limesheheni pirikapirika za watu ambao hupita kwenda kuangalia wagonjwa wao ndani ya Muhimbili, lakini hii ni majira ya mchana, na pengine shughuli zipi hasa ambazo waweza kuzikuta hapa majira ya mchana?
Hapa majira ya mchana ni eneo la kituo cha daladala, watu wanapumzika, watu wanafanya biashara ndogo ndogo, pia ni kituo cha taxi.
Takribani saa 6 kamili usiku picha hizi tumezipata, na majira ya mchana ulivyotazama usiku ni tofauti. Hivi ni vitanda vya baadhi ya Watanzania ambao hufika hapa kwa sababu tu hawana ndugu na hulazimika kulala chini kama hivi, lakini pia wengine hulala huku wakiwa hawana neti. Bila shaka ni tatizo kiafya hivi, kwa sababu mbu na vitu vingine kama hivyo huenda vikawashambulia na wakajikuta kuwa wanakuwa wagonjwa kama ambavyo wapendwa wao walivyo wagonjwa katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam. Lakini mazingira yenyewe si rafiki, lakini mazingira kwa ujumla nyakati za usiku yako hivi. Hapa ni Muhimbili, Dar es Salaam, majira ya usiku.
Hospitali. Niweze nilala hapa sasa, hamna kwa kulala, nitafanyaje? Na mimi nimetoka mkoani.
Serikali hata leo tumetoka kuzungumza serikali kwamba kwa nini haituonei huruma. Kama hivi mfano tupo nje baridi, tunapigwa na baridi, mbu mzee ukipiga hivi 300 400. Sasa mvua ikija pakuweza kukimbilia hakuna.
Wameeleza ITV kuwa miongoni mwa changamoto zinazowakabili hasa wanawake katika eneo hilo ni pamoja na kuibiwa mizigo yao, ikiwa ni pamoja na tishio la kubakwa.
Tunabanwa na mbu kama hivi. Tulikuwa tunalala pale tukafukuzwa, tukaja kulala hapa. Hatuna mazingira mengine ya kulala. Tupo tu hapa hapa tunalala.
Kama alivyodai mwenzangu, ndiyo tunateseka kama hivyo, tunapolala tunafukuzwa, nendeni huko, fanyeje? Basi tumeamua kama hivyo, maana kwenda na kurudi nauli zenyewe zinakuwa hatuna.
Awali walikuwa wakilala katika eneo hilo, lakini sasa walitimuliwa na uongozi wa Muhimbili. Lakini pengine nini mamlaka ya Muhimbili inazungumza kuhusiana na watu hawa ambao hulala nje kila itwapo leo?
Kwa hiyo ni marufuku ndugu yoyote wa mgonjwa kulala pale mahali pa ndugu wanapokaa kwa ajili ya kuingia ndani kuja kuona wagonjwa. Ile sio sehemu ya kulala, ile ni sehemu ya watu kuja kukaa wakati wa kusubiri saa za kuja kuona wagonjwa, kuja kuona wagonjwa wao waliolazwa wodini.
Lakini sisi kama kata ya Upanga Magharibi na mimi kama diwani na watu wangu hususan afisa wa afya, mtendaji wa kata, tumeshaandika barua nyingi kwenda Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa viongozi. Nimeshaenda mimi mwenyewe kuonana na estate manager wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kuhusu swala hilo na masuala mengine yanayohusiana na mazingira, lakini bado naona kuna urasimu wa kutatua swala hili.
Maafisa wa Wizara ya Afya wanasema hawana mpango wa kujenga maeneo ya kupumzikia hasa nyakati za usiku, na badala yake wanaangalia namna ya kuboresha huduma za afya katika hospitali mbalimbali nchini ili kupunguza mlundikano wa wagonjwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambao wengi wao hutoka nje ya Dar es Salaam.
Mtu ambaye ni mzima, ambaye sasa ni ndugu wa yule mgonjwa, haruhusiwi kulala katika mazingira ya hospitali. Kuna sababu nyingi, za sababu za kiafya, sababu za kiusalama, kwa sababu na yeye anaweza akapata ugonjwa, maambukizi, au anaweza akaleta maambukizi wakati labda yeye katika wakati huo zile dalili za ugonjwa hazijajitokeza.
Mtazamaji wa ITV, hii ni moja ya nyumba au kitanda cha moja ya Mtanzania ambaye yuko hapa Muhimbili kuweza kumsaidia ndugu yake ambaye anaumwa. Lakini kila siku tunaambiwa kwamba takribani Watanzania kama hawa 20 mpaka 50 hulala hapa nje, mazingira haya ambayo si rafiki. Lakini licha ya kutumia mafuta haya ya mbu, bado mazingira yao si rafiki kwa afya zao. Spencer Lamek, ITV, Dar es Salaam.